Kuu leo ni Thailand na Cambodia wakubaliana kusitisha mapigano mara moja na bila masharti yoyote baada ya siku 5 za mapigano mipakani ambazo zimesababisha vifo takriban vya watu 33 na kuwafanya maelfu ya watu kukosa makazi. Hii ni hatua muhimu ya awali kuelekea kupunguza mvutano na kurejesha amani na usalama, alisema Waziri Mkuu wa Malaysia Anwar Ibrahim akiwa ameambatana na mawaziri wakuu wa Thailand na Cambodia alipokuwa akitangaza kuwa mapigano yatamalizika saa 6 usiku. Thailand hapo awali ilikataa ombi lake la kuendesha mazungumzo ya upatanishi, lakini ilikubali baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kusema kuwa mazungumzo ya ushuru
Music Studio.
hayataendelea hadi mapigano yakome. Mvutano huo kuhusu mgogoro wa mpaka zaidi ya karne moja uliongezeka mwezi Mei baada ya askari mmoja wa Cambodia kuuawa katika mapigano. Thailand iliweka vikwazo kwa raia na watalii wanaoingia Cambodia kwa njia ya ardhi, huku Cambodia ikipiga marufuku baadhi ya bidhaa kutoka Thailand ikiwemo matunda, umeme na huduma za mtandao. Vyombo vya habari vya ndani vya Cambodia viliripoti kuwa mamia ya maelfu ya wafanyakazi walirejea kutoka Thailand tangu mwezi Mei. Mbili zilishambuliana kwa risasi Alhamisi iliyopita asubuhi, kila upande ukidai mwenzake alianza mashambulizi hayo. Idadi kubwa ya waliouawa upande wa Thailand ni raia waliokuwa katika vijiji vilivyoshambuliwa kwa makombora, kulingana na jeshi la Thailand. Cambodia imesema watu 13 wameuawa hadi sasa, upande wao wakiwemo raia 8. Mabomu na makombora yaliendelea kushambulia pande zote mbili hata wakati wa mazungumzo ya amani yalikuwa yakiendelea mjini Kuala siku ya Jumatatu. Waziri Mkuu Anwar alisema Malaysia na wanachama wengine wa jumuiya ya kikanda, Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia, wako tayari kusaidia kusimamia kusitishwa kwa mapigano hayo. Pande zote zitapaswa kukubaliana kuondoa majeshi yao ambayo kwa sasa yameongezwa kwa wingi mpakani na kukubali uwepo wa usimamizi huru ili kuzuia mapigano zaidi. Waziri Mkuu wa Cambodia Hun Manet alieleza kuwa mkutano huo ulikuwa mzuri sana na ana matumaini kuwa utasitisha mapigano mara moja. Cambodia imekuwa ikitaka kusitishwa kwa mapigano tangu Ijumaa kwa kuwa majeshi yake yanapoteza nguvu dhidi ya jeshi la Thailand. Kaimu Waziri Mkuu wa Thailand alizungumza kwa ufupi na kuahidi kuheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano hayo. Ili kuendelea kupata taarifa hizi, endelea kutufuatilia kupitia EEWSwahili.